Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: kelele zisizo na kishindo, mgomo wa sekta ya benki Afrika Kusini wavunjika baada ya mahakama kuingilia kati. Nini haswa kilichokuwa kiini cha mgomo huo? Tutakujuza baadaye. Mvumilivu hula mbivu, wakulima wa korosho Tanzania wafaidi baada ya kilio cha muda mrefu. Kisha tunakutana na msanii maarufu sana Uhabeshi mwenye sanaa ya utofauti na ya kipekee. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Zawadi Mudibo. Mahakama ya Viwanda Afrika Kusini imeamuru kusitishwa kwa maandamano yaliyopangwa na vyama vya wafanyikazi COSATU. Ilihofiwa zaidi ya watu 50,000 wangeshiriki maandamano dhidi ya kudidimia kwa nafasi za ajira katika sekta ya fedha nchini humo. COSATU hata hivyo imeahidi kukata rufaa kupinga uamuzi huo. Na si hilo tu, bali taasisi za kifedha zinataka kupunguza gharama ya operesheni kwa kuwekeza katika teknolojia. Takwimu zinaonyesha kuwa kufikia mwaka jana kulikuwepo na benki sita kubwa zaidi zilikuwa zimeajiri zaidi ya watu 152,000. Lakini watetezi wa wafanyikazi wanahoji iwapo hatua hazitochukuliwa basi takriban nafasi 10,000 za ajira zitaweza kufifia kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Vilevile inahofiwa kuwa Nedbank inapania kuwafuta watu 3,000 huku benki ya Standard ikiwatimua wafanyikazi 1,800, nayo ya Absa ikipunguza ajira 800. Na vilevile benki ya FNB pia imetajwa kupanga kujumuisha baadhi ya matawi na huduma zake na kufuta idadi ya watu isiyojulikana. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora ni nini kinachosababisha visa vingi vya watu kuachishwa kazi katika sekta za benki. Tuwasikize.
Kitu ya kwanza, teknolojia ilikuja ikageuza muundo msingi kwa vile watu wanafanya kazi. Ukikumbuka pale kitambo ilikuwa ni kawaida mamako ama mamangu alikuwa anaenda benki na karatasi, na watu walikuwa wanapata ajira katika benki. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni kawaida yao kufungua zile branches kule mashinani. Saa hizi teknolojia imekuja, kuna agency banking, watu wanatumia services kupitia USSD, SMS banking, na pia saa hizi mtu anaweza pata mkopo kupitia hizo channel.
Ni mazingira ya kazi. Taasisi nyingi za kifedha wanashindwa kuelewa kwamba wafanyakazi ndio asset kubwa katika taasisi yote ile ya kifedha. Kwa hiyo kuboresha mazingira ya katika sehemu ya kazi ni kitu cha msingi.
Tunajumuika naye sasa Isaac Homo, mchambuzi wa kiuchumi akiwa Johannesburg, Afrika Kusini, atujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Bwana Isaac, labda uanze kutueleza tetesi ziko wapi?
Tetesi zipo kwamba kama walivyosema kwamba hao jamaa iko chama cha wafanyakazi wa benki watakuja kukata rufaa kuhusu dhidi ya azimio la nini la benki la mahakama. Lakini kusema kweli watu wanaona kwamba hilo jambo hilo haliwezi kwenda mbali, na ni tu baada ya muda utakuja kuona kwamba yale ambayo yalipangwa na wamiliki benki litafanyika, yani watu watakuja kupunguzwa kazi tu.
Kwa hivyo kuna swala zima hapa la kuweka shughuli au huduma katika mfumo wa dijitali, na Afrika Kusini imetajika katika bara zima kama taifa ambalo limeenda mbele kidijitali. Unadhani ya kwamba nafasi ya watetezi wa wafanyikazi itaweza kuwa na uzito katika mahakama?
Ana sidhani kutakuwa na uzito, yani kusema ukweli mahakama haitakuja kuangalia kwamba hii teknolojia inatumika ni ipi, itakuja kuangalia tu uhalali wa kupunguza watu kazi.
Na ikiwa kwamba hizi kazi zinapotea, hazipo tena, sasa hakuna jambo linginewe bali hizo kazi kufutika. Lakini hii tu haitatokea kwenye sekta ya benki, itatokea kwenye sekta nyingi sana. Inatokea kwenye sekta ya benki kwa sababu swala ya uhasibu ni swala ambalo linaweza kufanyika na teknolojia, si swala ambalo lazima uwe na watu ambao wanakuja kufanya mambo hayo. Na pia kitu cha pili ni kwamba hata katika kugawa hela, sasa hivi watu wanakuja kupata hela zao kupitia ma ATM ambao ni mashine za nje. Sasa wanaona kwamba watu kuwepo katika hii sekta ya benki, kusema kweli hili ni jambo la zamani.
Shukran sana Isaac Homo huyo akitujia moja kwa moja kutoka Johannesburg, Afrika Kusini. Tupigie kurunzi sasa taarifa nyinginezo za kimataifa. Sudan imetoa agizo Alhamisi wiki hii ya kufunga mipaka yake na Libya pamoja na Jamhuri ya Kati, ikitaja suala la usalama na tishio kwa uchumi kama sababu kuu. Agizo hilo ambalo linatarajiwa kuathiri biashara sawia na usafiri wa umma haswa katika taifa funge la Jamhuri ya Kati lililotolewa na serikali ya mpito ya Sudan. Nigeria inasema kuwa haiwezi kuwalipa dola 83 kama kiwango cha chini cha mshahara wa wafanyikazi wa nchi hiyo. Akiuambia muungano wa wafanyikazi nchini humo, waziri wa kazi wa Nigeria ametaja kuwa hali ya kuterereka kwa uchumi wa taifa hilo na ukosefu wa fedha kama sababu kuu za kutotimiza ahadi hiyo. Aliyekuwa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe atazikwa Jumamosi kijijini kwao, ikiwekea kikomo mvutano baina ya serikali na familia yake kuhusu mahala atakapozikwa. Chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi, mwili wa hayati Mugabe ulisafirishwa hadi Vimba Alhamisi kabla ya mazishi yake Jumamosi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Baada ya kilio cha muda mrefu, wakulima wa korosho sasa kuanza kunufaika Tanzania. Jembe kamwe halimtupi mkulima. Wakulima wa korosho nchini Tanzania watanufaika zaidi na zao hilo baada ya serikali kutaja ongezeko la asilimia 33.5 ya uzalishaji wake kwa kufikia Septemba 2020. Hii ina maana kwamba uzalishaji utapanda na kufikia tani 300,000 kutoka 225,000 za msimu wa mwaka 2018 na 19. Sababu kubwa zinazotajwa kusababisha ongezeko hili ni pamoja na usimamizi wa hali nzuri ya hewa sambamba na miche inayoota haraka. Waziri wa kilimo nchini humo Japhet Hasunga amesema serikali iliuza asilimia kubwa ya zao hilo msimu uliomalizika kwa nchi ya Vietnam, lakini itafungua tena milango kwa makampuni ya kibinafsi kununua katika msimu ujao. Lakini mafanikio haya hayajakuja kiurahisi. Itakumbuka kuwa mwishoni mwa mwaka 2018 wakulima waligomea bei ya $1 kwa kilo kutoka $2.50 ya msimu uliotangulia, hali iliyompelekea rais wa nchi hiyo John Magufuli kuamuru jeshi kukusanya tani 200,000 kutoka kwa wakulima kwa bei ya faida. Naam, awali nimezungumza naye Fahad Awad, mkurugenzi mkuu kutoka Agro Processing and African Cashew, ambaye pia anatueleza mengi kutoka Marekani.
Unajua, kwenye korosho labda niseme kwamba kuna vitu vitatu vinaweza kuchangia ongezeko wa uzalishaji. Moja ni hali ya hewa ambayo inaenda msimu kwa msimu. Nyingine ni utunzaji wa zile miti na wakulima, na ya tatu ni yani kupanda miche mapya na miti kuongezeka nchini. Kwa hiyo Tanzania imekuwa inafanya mradi wa kuongeza uzalishaji nchini na waligawa zaidi ya miti milioni 20 ndani ya hizi miaka mitatu za nyuma.
Na mwaka jana serikali iliingilia kati na kuwaondoa wafanyabiashara wale madalali na kusema kwamba walikuwa wanawapunja wakulima hela zao. Unadhani kwamba mwingilio huo umesaidia, umeleta manufaa?
Nafikiri manufaa tunaiona sasa hivi na labda tija ambayo itakuja kwa tasnia ni yani ile sasa hivi serikali inataka sana usindikaji na ubanguaji wa korosho nchini.
Na ile serikali kuingilia iliona umuhimu wa nchi kubangua na kusindika korosho zake wenyewe.
Na wanunuzi wa kibinafsi wanatarajiwa kwamba watashiriki katika kununua korosho katika msimu huu unaokuja. Unadhani ya kwamba kutakuwa na mabadiliko?
Ndiyo, nafikiri mabadiliko tayari tumeanza kuyaona. Serikali imeshabadilisha mfumo kuifanya hiyo auction system ipitie mtandao, kwa hiyo iwe wazi, iwe transparent. Na sasa hivi soko la dunia pia umeongezeka kidogo. Mwaka jana tatizo kubwa ilikuwa uporomokaji wa bei ya korosho duniani. Sasa hivi bei imekaa vizuri, na msimu huu unategemea yani uvunaji uwe mwingi kuliko mwaka jana. Kwa hiyo serikali imejipanga ili kutoa hofu kwa wafanyabiashara kutoka nje kuja kununua korosho ghafi nchini.
Kumekuwepo, kabla sijakuachilia, na mabadiliko katika sekta ya kilimo, waziri, hata mabadiliko katika bodi ya korosho. Unadhani mabadiliko haya yanaleta athari gani katika mchakato huu mzima?
Uongozi ni kitu muhimu, na labda tumshukuru Mheshimiwa Rais John Magufuli kuwateua viongozi ambayo kweli wako tayari kulinda maslahi ya mkulima na kufanya yani kilimo kwa ukubwa uwe kilimo cha biashara.
Haya, Helen Zeru ni mmoja wa wasanii maarufu sana Uhabeshi, ambapo sekta ya sanaa imekuwa ikikua kwa kasi katika miaka ya hivi karibuni. Tulimtembelea akiwa kazini mjini Addis Ababa na kufahamu kwa nini sanaa yake ni tofauti na ya kipekee.
More recently, I'm working on
Hivi karibuni nimeamua kuwa iwapo nafanya maonyesho fulani, nitageuza maonyesho hayo na kuyafanya video, na nigeuze video hiyo iwe mchoro au picha. Kwa hivyo nafanya sanaa tofauti.
different medias. My family received
Familia yangu ilipata barua iliyosema kwamba tulitakiwa kuondoa mwili wa mamangu kaburini ili kutoa nafasi ya upanuzi na maendeleo ya mji. Ikiwa ni miaka 15 tangu kufariki kwake, tungeanza kuchimba kaburi lake. Nikaamua kurekodi shughuli hiyo, na hivyo ndivyo mradi huu ulivyoanza.
this project started or conceived. It takes a very critical look.
Sanaa hii inachukua mtazamo wa kindani wa sekta ya makazi na uhamiaji hapa mjini na athari zake kwa jamii.
It starts with a very personal,
Ulikuwa ni mradi wa kibinafsi na natumai utagusia masuala mengine katika jamii.
wider.
Mimi ni Zawadi Mudibo, shukran.